Ukilia kwa sababu Mungu ameshuka. Praise the name of the Lord. Tulilia, mwingine analia, oh, mwingine yani tulilia kwa nyumba nzima. Mungu akatuambia, mimi siwezi nikawa ninakuja hapa kuwagojea. Amen. Kama ni fellowship, ni fellowship. Alafu Mungu akatuuliza, mnasema nimekaa sana, nani anajua miaka yake ile nimempatia kuishi duniani? Hakuna mtu alikuwa anajua. Amen. Mungu alituonya. Nataka nikuambie, kwa maana fellowship tulikuwa tunaifanya Monday. Monday hiyo ingine saa 3 na 20 wote tulikuwa kwa hall. Bwana asifiwe. Saa 3 ikienda kugonga na kuna nini na nusu tulikuwa tumeanza kuabudu. Praise the name of the Lord. Na Mungu akashuka na akatenda makubwa, tukajichunga sana. Na ndio maana kutoka siku hiyo mimi huwezi niona ya kwamba nimekuja church, nimekuja fellowship, ninakaa na mtu pale tukiongea. Huwezi niona kwa uto tukudi, na muangalie kama mshawahi niona. Nakuja direct kwa ofisi, naenda direct kwa madhabahu, naenda direct kwa kile kimenileta, kwa sababu uto tu mikutano Mungu hatupendi, kwa sababu haukuitwa kwa ajili ya mikutano. Kama kuna mtu ana haja na wewe after service, tuko pamoja. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kulinda malaika asikuache, kulinda sheria Bwana asikuache, ni kitu cha maana na cha umuhimu sana. Amen. Salimia mwenzako, mwambie malaika wewe. Na salimiana kweli? Naona ninaambia wengine na wengine wamekaa hivi. Ama ulikuwa za malaika? Eh? Biblia inasema ya kwamba ati ukimkwaza hata kusamehe. Ni vigumu sana malaika kusamehe watu. Kwa hivyo kile anafanya, na ndio maana unaona watu wengi sana wamemiss blessings zao, wamekosa baraka zao. Kwa maana malaika anajua ya kwamba unafaa kufika church saa ngapi, anajua ya kwamba unafaa kuwa wapi. Amen. Kwa hivyo malaika anaambiwa ya kwamba nenda Holiness of Christ saa 3, hao watu nataka unibarikie. Malaika anakuja amebeba baraka za watu. Halo? Anaangalia anapata ya kwamba hilo haina mtu anaitwa James, hilo haina mtu anaitwa James, hilo haina, hilo haina. Anapanda juu anamwambia Mungu, James hayuko kanisani. Amen. Praise the name of the Lord. Wengi baraka zao sio ya kwamba Mungu hakutumana, Mungu alitumana lakini hukupatikana. Kumbuka ya kwamba Mungu alimwambia Elijah, Elijah, enda ujifiche kwenye kamto Kidron, na akamwambia kwamba nimemwamuru kunguru awe anakuletea chakula wapi? Hapo. Na ni mto Kidron pekee hapo nimekuambia ujifiche, huyo kunguru atakuja. Hebu niambie kama Elia angesema ya kwamba wacha nitembee mtaani. Praise the name of the Lord. Kunguru angemtafuta mtaani. Amen. Ama akasema ya kwamba haka kamto sikai, si kuna mto mwingine pale. Mungu anajua sababu ya kukuambia ukae Kidron. Mungu anajua sababu ya kukuambia ukae Holiness. Amen. Mungu anajua sababu ya kukuambia ufanye kile unafaa. Anajua sababu. Na mahali pale ndipo baraka yako itatumwa. Kama wewe ni usher, baraka itatumwa kwa ushering. Amen. Saa hiyo ndio Mungu anapata ya kwamba malaika amekuja, lakini anapata unasema ya kwamba leo sitaasha. Na baraka ilikuwa imepeanwa. Hey, susalimia mwenzako mwamuulize yako ilikupita ukiwa wapi? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Usikubali kupitwa na baraka yako. Mahali ambapo unafaa kuwa mahali pale na uwe mahali pale kwa wakati unaofaa, maana Mungu ana mpango wa kutubariki. Praise the name of the Lord. Nilipeana ka story kule Githurai, nikaambia watu ya kwamba ni kama vile hawa wanacheza sasa music hapa, na nikawaambia kwamba siku moja wageni wakaja, walikuwa wametoka nje, na wakati ambao wageni hao walikuja, ikawa sasa, najua kuna wachezaji wa keyboard wenye madharau, kiburi na majivuno, na sio kama hawa wetu.
Lakini sasa huyo akijua pastor anasema ya kwamba nataka nimalize kuhubiri tuingie kwa worship kidogo, ndio na yeye anakimbia kwa choo. Na ni wale ambao wanafugia trouser hapa, alafu anafaa, mliniambia inaitwa amen. Sasa anavaa hiyo, anakaa akifanya trouser hivyo, akaenda kwa choo. Sasa alipoenda kwa choo, kuna kijana alikuwa anafunza kucheza keyboard. Amen. Kwa hivyo wakati pastor aliitana, akawa yule ameenda kwa choo. Sasa anataka agojewe. Huyu kijana naye akakimbia kwa keyboard, akaanza kufinya finya. Uzuri wa Mungu naye grace ikashuka. Amen. Ile worship pastor alienda kuimba, kijana akaicheza vizuri. Wakati alimaliza kucheza na ibada ikaisha, wageni wale walikuwa wametembea wakasema ya kwamba tuko na mission ambao tunataka kwenda nje ya nchi, na tunaomba ya kwamba huyo kijana alikuwa anacheza keyboard, amen, utupatie tuende naye nje ya hii. Pastor akamwambia hapana, kuna yule ambaye anaweza ifinya. Amen. Wacha huyu, huyu ni mwanafunzi wake. Nao wakamwambia hatutaki huyu ambaye hatukuona wala hatukusikia, tunataka huyu ambaye tumesikia. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo chance ya yule ambaye wa suspender ilipotea kwa sababu ya maringo. Praise the name of the Lord. My friend, baraka yako iko ready, iko tayari. Usikubali kuondoshwa na shetani mahali unafaa kuwa, maana it is your time. Bia mwenzako, it is your time. Mwambie na lugha yako. Praise the name of the Lord. It is your time. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo linda sheria za Mungu, linda malaika yule umepewa na Bwana. Keep time. Praise the name of the Lord. Keep time. Amen. Na tena nitakwambia keep time. Ambia mwenzako keep time. Praise the name of the Lord. Usimkasirishe mara hii. Ukitaka kwenda safari ukiwa umefurahia, mpanga mambo yako. Na wakati ambao unamwambia Mungu ya kwamba tutatoka saa 3, wacha iwe saa 3. Amen. Tunaanza ibada saa 3:30, kuwa hapa saa 3 na nusu, ili malaika yule anakuja mapema kupatia watu baraka zao, akupate mahali hapa akubariki. Amen. Maana malaika anaweza akaja asubuhi na mapema abariki watu. Na malaika kitu kingine anafanya, anakuja baada ya ibada, ibada ikiisha. Hebu salimia mwenzako, mwambie ikianza anakuanga. Simsalimie na mwambie hivyo. Mwambie na ikiisha, na umwambie na ikiisha anakuanga. Hebu muulize ikianza unakuanga. Amen. Alafu muulize ikiisha unakuanga. Praise the name of the Lord. Maana malaika anaweza akawa baraka yako ameishika, anasema ya kwamba wakimaliza service ndio nitampatia baraka yake. Lakini na roho ingine inakwambia kwamba leo toka mape. Baada shetani anajua baraka yako iko pale. Kwa hivyo unachomoka nayo baraka yako inarudi wapi? Inarudi mbinguni. Kwa hivyo tulinde sheria za Mungu. Alafu kile kingine ninaweza kuambia ni ya kwamba ukienda usome maandiko yaliyo katika kitabu cha Proverb 3, Proverb 3. Naweza nikaguza kidogo nimalize ibada ya asubuhi. Naweza nikaguza kidogo Proverb 3, unaweza ukaniwekea. Inasema ya kwamba mwanangu, usisahau mafundisho yangu, bali zituze amri zangu moyoni mwako. Praise the name of the Lord. Na anasema ya kwamba kwa kuwa zitakuongezea miaka mingi na maisha yako na kukuletea mafanikio. Wakati unalinda sheria, wakati unaziweka kwenye moyo wako, wakati unazifuata, utaongezewa miaka, na katika lolote ufanyalo utapata mafanikio. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Kaa sasa ninaweza nikashuhudia, na ni kitu ambacho nimekiona na macho yangu na mimi nashuhudia. Wakati ambao tulifungua kanisa letu la Githurai, Bwana apewe sifa. Amen. Chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Mary ambaye ako huko sasa.
Waithaka alijitoa kusimama na lile kanisa, na every Thursday anaendaga ushirika huko na wanaendaga na wengine, hata mimi naendaga wakati mwingine. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Saa hii waja nikwambie, tangu tufungue kanisa la Githurai, ile anointing Waithaka amebeba hujawahi iona. Amen. Maana alikubali kujitoa, naye Mungu anatafuta wafanyikazi. Amen. Sasa Mungu akaona mzee ambaye anataka kufanya kazi, chochote ambacho hauna na unataka kumfanyia Mungu kazi, maana ni yeye ako nacho, lazima atakupatia. Praise the name of the Lord. Leo hii ukienda huko, makesi mingi, mashida mengi amesuluhisha. Magi walikuwa huko juzi, si ni kweli Magi? Si ulipata hiyo kanisa iko strong? Amen. Kwa sababu jambo lolote linachomoka ama linatokea, Waithaka yuko pale, naye Mungu akashuka kwa ajili ya huyo mtu. Amen. Hata ukienda huko juzi walikuwa na imagine na seminar ya youth, seminar ya youth. Bwana asifiwe. Wakati waliita wana youth, Waithaka alikuwa ananiambia walikuwa over 70 youth wa Holiness of Christ Githurai, over 70. Yeah? Na ili niamini Thursday tulikuweko na akina Magi, akina John na wengine tulikuwa na wao, tulishuhudia, maana hao wanayouth walikuwako, na wengine wakaja wakasema ya kwamba ni waombee, maana wamekubali kuwa washirika pale. Praise the name of the Lord. Hiyo kazi yote imefanywa na huyo mzee wakiwa na tumpigie Yesu makofi mazuri. Yeah? Naye ni kwa nini? Mimi wakati mwingine ninashangaa kwa sababu zile mambo tunafanya hapa weekdays na akina Waithaka, wakati ambao wanaangalia wanaona kazi zao sio nyingi kule waliko, wanakuja huku bio. Amen. Mkiangalia kama hii compound, si mmepata imetengenezwa yote. Bwana asifiwe. Ukiangalia kama ni kule kitchen tulitengeneza, hata kama hatujamaliza. Kuna mambo mengi sana tunafanya hapa weekdays. Amen. Naye Mungu akiangalia anaona hawa watu lazima niwabariki. Praise the name of the Lord. Hebu ambia mwenzako do something kwa nyumba ya Mungu. Mwambie katika ufalme. Bwana apewe sifa. Kama unataka mafanikio katika maisha yako, kama unataka wingi wa siku, kaa vizuri na Mungu. Praise the name of the Lord. Linda sheria za baba yako na vile anavyokuambia uweze kulinda. Na unapoendelea inasema nini? Tuendelee kidogo. Endelee kidogo. Usiache kamwe upendo na uaminifu vitengane nawe. Ndukanareke wendo na wĩhokeku, upendo na uaminifu usiwahi kubali ziachane na wewe. Kuwa mtu wa kupenda Mungu, kuwa mtu wa kupenda watu, na kuwa mtu ambaye ni mwaminifu, mtu ambaye ako straight. Jambo lolote unafanya unajua ya kwamba niko straight. Praise the name of the Lord. Nawe vifunge shingoni mwako, viandike katika ubao wa moyo wako. Anaambiwa ya kwamba haya mambo wanayofundishwa asiyaweke kwenye kitabu, sio notebook hii, lakini anaambiwa awe na notebook kwa moyo wake, ili mahali popote atakuwa atatembea na hizo sheria, ataweza kuzilinda na kuzikumbuka wakati wowote. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Twende kidogo, hiyo ingine watu watajimalizia. Ndipo utapata kibali na jina zuri. Ni muraigua? Utapata nini? Kibali na jina zuri. Anahitaji kibali kwa jambo lolote, alinde sheria. Amen. Na hapa kuna tafsiri nyingine inasema, hebu tuweke hiyo tafsiri nyingine mbele za Mungu na mwanadamu. Tuweke hiyo tafsiri nyingine ya Kiswahili. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Akili nzuri. Amen. Utakuwa na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kila kitu utakachokifanya utafanya kwa uelekevu, utafanya kwa ukamilifu, kwa sababu umelinda sheria za Mungu wako ama za baba yako. Praise the name of the Lord. Amen. Ukienda usome tena Hiyo ningetaka umalize. Hiyo ni Bible study nimekupatia wiki hii, ufanye study ya Proverb 3, maana utaona mafanikio mengi sana unayoyataka yako katika kutii sheria na kusikiza vile unaambiwa na baba yako na kufanya hivyo. Tena andika Jeremia 36, 35 from verse number 16. Jeremia 35 from that verse number 16. Iko na wana hapo wanaitwa wana wa Rekabu. Wana wa Rekabu wa Rekabu. Baba yao aliwaambia ya kwamba akiwa wakati ambao aliona anazeeka na siku zake zimekaribia kwenda, aliwaambia watoto wangu, kujeni ni washauri. Akawashauri akawaambia kwamba ninawashauri siku ya leo, msiwahi kunywa pombe maishani. We hamwe mutikananywe njohi. Arabu akawaambia msijisumbue na kujenga manyumba makubwa, mkae kwa hema. Kuna yale mambo aliwaambia muangalie, muangalie. Alafu baba yao akafa. 35 uende usome, akafa. Wakati alikufa, Mungu akaangalia akaona vile wana wa Rekab wamelinda sheria za baba yao. Amen. Akaambia Jeremiah, Jeremiah, enda kwa nyumba ya Rekab wa Rekab. Alafu ninaomba ya kwamba uende uchukue divai ama uchukue pombe, uende uweke kwenye ofisi, alafu waite, uwafiche na uwaambie Jehova Mungu wa mbinguni amesema mkunywe hii. Oh my God. Salimia mwenzako, mwambie Jehova Mungu wa mbinguni amesema mkunywe hii. Kai, hebu muangalie uone kama angekunywa. Praise the name of the Lord. Lakini wana wa Rekab waliambia Jeremiah, tusikie vizuri utuelewe. Baba yetu kabla hajakufa alituambia tusiwahi kunywa pombe. Jeremiah 35 from verse number 16. Na akamwambia sisi hata kama ni Mungu amesema, baba yetu alikataa na hii hatuinywi. Amen. Ai! Jeremiah anajaribu kuwaambia ni Mungu amesema. Kamwambia hata kama ni Mungu, mwambie baba yetu alikataa. Amen. Bible inasema ya kwamba Mungu akamwambia Jeremiah, Jeremiah, umeona wana wa Rekab vile wametii sheria za baba yao. Amen. Hawa ni watu wanaweza kutii hata sheria zangu. Kwa hivyo kutoka siku ya leo sitawahi kosa kuhani ama mtu wa kusimama kwa nyumba yangu kutoka kwa hiyo nyumba ya Rekab wa Rekab. Kwa hivyo hao watu waliingizwa kwenye laini ya kutumika kwa sababu ya kulinda sheria za baba yao. Tuko pamoja? Kwa hivyo kama unataka mafanikio katika dunia, linda sheria za Mungu wako, linda sheria za baba yako ili ufike kule unaenda, utapata mafanikio. Iwe ni hapa, iwe utaenda nje ya nchi, iwe utakuwa wapi, my friend, utafanikiwa na utafanikiwa zaidi kwa sababu ya kulinda sheria za baba yako. Mwathani arogoocwo. Kile Mungu amesema hii ni dhambi, kile Mungu amesema haya ni makosa, wachana nayo. Wakati ambao mimi nilikuwa kijana na tulikuwa tunashiriki kule Maximum Miracle Center, tulikuwa wengi washirika, tulikuwa 5,000. Siku moja wa Bishop Pius Muiru alisimama akatuambia, siwezi fuata kila mtu vile anafanya, lakini akatuambia muogopeni Mungu. Amen. Na akatuambia lindeni sheria za Mungu, na akatuambia hamtawahi muona Muiru maishani, mtamuona Mungu wa Muiru. Bwana apewe sifa. Amen. Mimi nilikuwa ninatokea kwa job, ninapata wasichana wamenigojea kwa gate. Halo, ati wamenimiss. Amen. Ninakumbuka vile bishop alituambia tulinde sheria. Bwana atukuzwe. Amen. Wakati mwingine wananipangia, wanakuja kwa maana hii sheria ya kijana asitembee kwa msichana akiwa peke yake, hiyo sheria ni ya zamani sana kwetu. Maana tunajua kuna pepo zingine mtu anasaidiwa kukemea na brother ama sister yake. Lakini na usitembee na mtu mwenye pepo kama wewe. Amen. Najua kuna mtu anaweza kuwa na udhaifu fulani, alafu anatafuta mtu ambaye na udhaifu fulani, mnaenda na yeye na nyinyi wote ni wadhaifu. Tembea na mtu ambaye ako strong, anaweza kukwambia hapana. Tuko pamoja. Amen.
Kwa hiyo siku nyingine wakaja, walikuwa wasichana watatu na walikuwa wamezungumza. Mmoja wao alikuwa amewapatia kitu, akawaambia tukifika kwa Mûirûrî, nyinyi muniache. Bwana asifiwe. Halo. Kwa hivyo wakati walifika, nikawapikia chai, walikuwa watatu wakanywa. Alafu huyo mmoja akaniambia kwamba nataka tuzungumze, kwa hivyo naomba hawa watupatie nafasi. Hao nao wakaniambia kwamba hata kuna mahali tulikuwa tunakimbia. Kawaambia mtakimbia wote. Bwana asifiwe. Mtakimbia wote. Amen. Niambia kama ni kuogea tutaogea, sikatai, lakini hapo mnakimbia, si tunaweza kimbia pamoja? Hawa wawe mbele. Amen. Sisi twende nyuma tukiogea. Bwana asifiwe. Nilishida hiyo pepo mpaka wakaniuliza, we kwa nini unakuanga na akili? Akili yako inakuanga sawa? Kamwambia ndio inakuanga sawa. Kwa maana ukilinda sheria za Mungu tumeona utakuwa na akili nzuri, si ndio? Akili zako zitashinda akili za wale wengine, hawataweza kukuingiza kwa dhambi ama kwa maovu, kwa sababu akili zako ziko sawa na uko na kibali mbele za Mungu. My friend, unaenda mbali. Linda sheria za Mungu, linda sheria za baba yako, maana kule unaenda ndizo zitakulinda na utakuwa na wingi wa masiku na maisha yako yatakuwa mazuri. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kuna mtu ameshika kitu aseme amen. Hallelujah. Kwa hivyo hata kama ni usiku, hata kama ni mchana, useme ya kwamba hapa sionekani. Hapana, kuna Mungu anayekuona, na Mungu ndiye amebeba baraka zako, sio wanadamu. Mimi hata ukija hapa, imagine, hata Pastor Maggie na wale wengine watakuombea kwa Mungu. Sasa ukiharibu ushirika wako na Mungu, nani huyu atakayekupatia? Nani huyu atakayetenda? Si ukae vizuri na Mungu ili tukimwambia Baba, katika jina la Yesu nibarikie huyu, Mungu anakubariki kwa sababu ushirika wako na Mungu uko sawa. Lakini ukishaharibu ushirika wako na Mungu, hata sisi utufiche, hata Pastor Maggie akuje hapa akupake mafuta, hiyo yote ni kazi bure. Maana ushirika wako kule baraka zinatoka umeharibika. Tengeneza ushirika wako na Mungu uwe mzuri. Tengeneza your testimony, ili tunapoomba Mungu anasikia, ili tunapomuita anakuitika. Kwa maana wengine wameharibu maushirika yao na huko, lakini huku kwetu iko sawa. Salamu ni zile zile, kehagi ni kile kile, lakini Mungu anajua ya kwamba huyu ni amen. Kwa ushirika wa Yesu nani alikuwa hivyo? Ni Judas. Mungu anajua huyu ni Judas. Eh? Lakini haki iko sawa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na unajua kabisa hujaokoka. Unajua kule umepitia. Yesu amenilinda, mpaka Yesu anaweza tokea hapo. Oh, asha we. Na afadhali Yesu angekuwa anaongea ati nimeokoka, Yesu ni Bwana. Oh, asha we no honokire umuthi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tulienda mahali pengine hapa Ruaka kukemea mapepo, na mama mmoja alikuwa amejichanganya. Leo hiyo mapepo ilicheka ikauliza onawe. Iliuliza huyo baba wa Nyambura, hata unataka kulikemea? Amen. Hiyo pepo ikasema ya kwamba huyo msichana ni ile pepo ya madhara, ikaanza kucheka kisema gai gai gai, onawe hata we mama Nyambura. Ilibidi huyo mama afukuzwe nje kwanza ndio tudeal na hiyo pepo. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo shetani anakujua vizuri, ako na testimony yako, na Mungu anakujua na Yesu anakujua na wewe unajijua. Ambia mwenzako, you know yourself, unajijua vizuri. Amen. Na kama Mungu anaweza kubariki watu, unajua kama anaweza kukubariki. Niwe kuria utuikaniirie kwanja wiki ino na maria mothe wikite, you know for that. Unajua Mungu akishuka kama mtapatana ama hamtapatana. Unajua, my God, wacha niachane na hiyo kwa sababu masaa yangu hata imepita na dakika kadhaa. Inamisha uso wako ujiombee. Baba, ninakushukuru sana kwa sababu ya ujumbe wa siku ya leo. Ninaomba ya kwamba watu wako wakatii sheria zako, maana wanapozitii na utafanya mambo ya ajabu. Baba, utasimama na wao, utafanya mambo ya ajabu, utajidhihirisha katika maisha yetu Bwana, utatushangaza kwa ukuu na kwa uwezo wako Bwana wa rehema. Ninaomba katika jina la mwanao tusaidie kushika na sheria zako, kutembea kulingana na mapenzi yako Bwana, kuachana na mambo ambayo ni chukizo mbele zako usiku na mchana Bwana. Una testimony yetu vile tulivyo, Una ushuhuda wetu vile tumekaa, una ushuhuda wetu vile tunaendelea. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, hawa wapendwa pamoja na mimi tunataka utakazo, na tunaomba utusaidie tusikasirishe malaika kwa sababu ya kutojipanga kwetu, kwa sababu ya kutotenda kulingana na mapenzi na mausi yako Bwana. Kuna malaika umetupatia tuangalie vile tunafanya kazi yako. Kuna malaika umetupatia tuangalie vile tunajitoa kwa kazi yako. Kuna malaika umetupatia tuangalie vile tunasimama na kazi yako Bwana, vile tunasimama na nyumba zetu, vile tunasimama na watu wetu. Naomba Bwana mchana wa leo kamsaidie kila mmoja wetu asije akamhuzunisha ama kumkasirisha malaika, maana malaika akituacha tutaenda peke yetu. Tukienda peke yetu hatutalindwa njiani, tutapata mabaya, tutapatana na mapepo, tutapatana na mambo mengi Bwana yatakayotuvunja moyo. Lakini Baba, kama utatembea na sisi, tunaamini mambo yote yatakuwa sawa. Malaika wa Bwana na afanye kazi juu ya maisha yetu. Asante Bwana wa rehema. Inua mkono wako mmoja mbele za Bwana, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, kuanzia mchana wa leo naomba rehema na huruma zako, nisaidie kutii sheria zako, kusimama kulingana na mapenzi yako. Sema Bwana Yesu, nisaidie kulinda njia zangu na wewe. Bwana wa rehema, malaika mtakatifu asije akaniacha, maana siwezi bila malaika wako na bila nguvu zako. Asante Yesu kwa upendo wako. Amen. Praise team, tuingie.